Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diamond Platnumz Simba.
Simba.
Bwana, hivi sasa inavyoonekana ni kwamba Diamond hao watoto wanawakubali sana.
Ah, na hapo unajua
Manake sasa huyu atazidi kutuhakikishia kwamba upendo wake kumbe mkubwa uko kwa hawa watoto bwana.
sasa ndo hapo sasa ndugu yangu. Inabidi hapo tukubali tu kwamba Mondi yeye mwenyewe pia upendo wake upo kwa hawa watoto ambao
Upendo wake uko kwa hawa watoto. Kwa ndio maana sasa manake akifanya hivi anazidi kuwapatia nguvu wale maheta sasa. Kuendelea kuwa wanapakazia hapo tu maneno twao. Yani Diamond ni afanane na wale watoto, lakini licha ya kufanana nao, yani mwenyewe kabisa anajua wale sio watoto wake.
Ndio hivyo unapata nguvu watu, unapata point kwa sababu ukiangalia wale watoto wote ambao
Angekuwa naye anawaposti kidogo ingekuwa inaleta balance ya story.
kwa sababu watoto ambao watu wanakuwa wanawaongelea Dylan na Nillan kwamba hao hao pia anaonekana tena yuko mbali.
Ndio wao Diamond pia anaonekana yuko nao mbali.
Sasa unafikiri kwa nini watu suneka, yani hawataki hata kuuliza mara mbili vema, hence confirmed. Piga vema, yani hapo hana la kuuliza tena.
Kama hence
Confirmed kwamba kweli si unaona?
unakumbuka hizo find the value of x.
Au prove kwamba prove C A B C square A square plus B square sawa na C square. Ukishapata ile unasema hence proved, kwamba hiki kitu ni ukweli.
Proved. Kwa maana yake hapa wale mahaters maana yake wataconfirm tu ta.
Kwamba
Kwamba bwana hapa Mondi huyu watoto inawezekana sio wake hawa.
Lakini kwa nini Mondi afanye hivi? Au anataka
Nadhani Mondi anawapenda hawa watoto. Unajua roho haijifichi.
hawa watoto wale Nafsi yani
Unaweza ukajificha kwa maneno lakini matendo yakakuzalilisha.
matendo yako yakae. Kweli. Kwa manake yani unajua yani kwamba mimi anapokumbuka watoto, anapofikiria tu amekaa kwamba nimemiss watoto wangu hawa wawili tu.
Hawa wawili.
Sasa Mondi wa moto.
Lakini wanasema kwamba Tiffah akiongea na baba yake anakuwa amemwakilisha pia na Nillan.
Lakini
Kwamba Nillan labda anakuwa ameshaongea naye, lakini mimi yule dogo kwa ubiza wake, yule dogo ubiza wake lifestyle ya Nillan inavyoonekana inawezekana hata hayupo kabisa hapa.
sometimes anakuwa hata hayupo. Mazingira yale ya karibu yanakuwa hayupo. Mama
Kwa sababu hata kama akiwegepo aga anaangaliaga tu yeye.
yuko busy tu ana check check nini au anashinda hata anaongea nini.
Anaweza akaangalia akaweka kasura alafu akatoa akaendelea zake.
Akatembea zake. Lakini sasa kina watu sasa hii ndio wanakuwa wanaitafasiri vibaya.
Kwa sababu jana aliposti.
Ilikuwa ni juzi.
Alikuwa juzi.
Ile juzi ya ile wakiwa wameongea wawili na wa Mkenya na Msauzi. Ilikuwa ni juzi ile.
Leo tena kaposti.
Tena leo wale wale. Sasa watu wanajikuta wanapata nafasi ya kuongelea kwamba ni kwa nini Diamond anapenda kuongea na watoto wawili pekee. Kwa nini Dylan hatumuoni? Kwa nini Nillan hatumuoni? Na hawa watoto hao ndio wale watu ambao watu wanaosema Dylan ni mtoto wa Jaguar, Nillan ni mtoto wa marehemu Sesi Mwanga. Anataka hivyo?
Hebu
Sesi Mwanga.
Semwanga. Hebu jaribu wewe kuassume kwamba wewe ndo mbea. Ungempa maneno gani Diamond? Hebu assume pia wewe ni moja kati ya maheta.
Mimi yani mimi
Kuwa heta.
Ni heta hamna. Heta siwezi nika nani kwa sababu wewe bora wewe.
Au mimi ngoja niwe heta. Unajua hii kitu sawa. Kwa mfano Samii ndo heta sawa.
Unamchukia Mondi.
Namchukia Mondi. Naweza nikasema Mondi inavyoonekana wale watoto sio wake.
Wale wawili.
Wale wawili. Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo ya familia yote, haijalishi mama, haijalishi nani uncle, haijalishi mshua mwenyewe, au sio?
Haijalishi uncle. Okay.
Wote wanavyoonekana wapo kwa wale watoto.
Wale watoto
Kwa wale watoto wale wawili wale Tiffah pamoja na NJ wa Kenya, au sio?
wale wawili. Nje, okay.
Lakini Nillan pamoja na Dylan inakuwa ni ngumu kwa sababu hawa kwanza hawa watoto Nillan pamoja na Dylan, ukifuatilia vizuri skendo za nyuma, hao ndo DNA, stori za DNA ziliongelewa sana.
Sana. Na ni kwa nini hata kama kweli point si ndio mimi nataka nikuunge sasa point yako sababu umeshaongea.
Awe sasa usiwe hater. Kwa sababu mimi nakuona wewe tunakwambia kuwa hater ukakataa.
Mimi nataka ile wewe ile wakulaumu wewe. Kwa hiyo mtoto wa Zari, hey. Unaona? Mimi nacho mimi hasa na mimi naongezea pale pale.
Na mimi nimeamua kujitwika lawama.
Kama ni upendo kwamba Diamond atakuwa anapenda hawa, ni kwa nini iwe familia nzima mwapende nyie hawa hao tu?
Unaona point? Unaona point?
Yeah, kabisa, kabisa.
Unaona point? Kwamba kama ni swala zima la upendo, bibi angempenda Nillan, sawa?
Labda na Nillan na NJ. Diamond akampenda Dylan na Tiffah, au sio?
Na Tiffah.
Hapo tungesema hii kweli ya upendo.
Okay. Issue.
Au kama Diamond angejikita labda kwa NJ na nani na Tiffah, basi bibi angekuwa anamvuta pia na Dylan.
Na Dylan. Tu au tukaona yeye bibi akapenda wote.
Unaona?
Si watoto wa wajukuu wake, ni watoto wa mtoto wake. Kwa hiyo lazima angewapenda wote. Anasema mimi nitakuwa na wote.
Sasa time ya kuheti imeisha. Au tulikuwa tunaongelea kwa niaba ya maheta kuweza kuwepa kuwapa nguvu.
Okay. Kuwapa nafasi na wao ili wanachokifikiria kichwani kwa kimewakilishwa na bwana Captain. Atakapopata kesi.
Kwa sababu unajua nini? Kwa sababu unajua nini? Ukifuatilia zile stories za DNA kiukweli kabisa, yani bila kuheti wala nini, kiukweli ukifuatilia zile stories za DNA, watoto ambao walikuwa wanahusishwa sana na kupima DNA ni wawili na Nillan.
Yeah. Yeah, alikuwa ni Dylan na Nillan.
Hadi leo.
Hadi leo mpaka watu yani kuna story wale.
Bwana, wanasemaga majibu ya Hamisa akaficha majibu, mara alihonga hela hospitali, sijui aliweza kufanya fanyaje.
Okay.
Hamisa akasema mbona hiyo hospitali mnaosema nilihonga hela, mbona Diamond ndo aliyoichagua?
Aliyeichague mwenyewe
Wengine akasema mama Diamond alituma daktari wake binafsi aende South Africa akampima yule mtoto.
kumpima mtoto
Zari alipofika kule akamwambia siwezi kupima DNA, kama mtaki mseme, mtoto nitamlea mwenyewe.
kama mtaki.
Sasa hizo ni story za maheta, au sio? Na sasa tuje katika upande wa watu ambao hawana zile fikra potofu.
Waungwana sasa. Yeah.
Wewe karibu.
Mi ninavyoona tu ni mimi naweza kusema kwamba ni mapenzi. Kwanza ni kwamba wale watoto wamefanana na Diamond, yani watoto wale wawili wote NJ pamoja na Tiffah wamefanana na Diamond mwenyewe. Alafu tena pia bibi ambao ni Mama Dangote huwa anasema kwamba Tiffah kafanana na yeye, yani Tiffah anafanana na Mama Dangote.
Okay.
Kwa Mama Dangote anajivunia kuwa na mtoto ambaye anafanyaje?
Wanafanana.
Anafanana naye. Kwa hiyo unajikuta anampenda. Sasa ni hapo ndo pacha wangu. Mondi naye anamchukua Tom Kaka ni kama pacha wake. Kwa yani akimwona Tiffah anamuona kama anamuona mamake, na akimwona NJ anajiona kama anajiona yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana anajikuta anawapenda.
Kwa na mama naye akimuona Tiffah anajiona yeye, akimuona NJ anamuona.
Anajiona yeye. Anamuona mtoto wake Diamond, anasema hapa yani hapa hivi hao yani watoto nawapenda sana.
Point sana hiyo.
Yani nikimwona tu NJ wanapendwa.
Kwa wale wengine na wenyewe pia wanapendwa, lakini sema tu ni matter of time na ni swala la muda na itafika muda watakuwa wanapostiwa kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku.
Ni swala la muda. Yeah, kabisa. Kwa maana yake hapo watu wasichukulie vibaya, ila japokuwa asilimia kubwa Diamond anachokifanya hivi sasa hivi. Juzi kaposti wale hao wawili, tena leo karudia wawili hao, watu wanakuwa na doubt inakuwa nyingi.
Anaharibu.
Si ila hamna pana, ila kweli Diamond atakuwa anamaanisha hivi anachokia. Kwa nini afanye hivi? Kwa nini aposti hivi? Lakini mimi na yeah, wote watoto wao wanapostiwa.
Kwa sababu watoto wote wanapenda kupostiwa na wazazi wote wanapenda kuona watoto wao wote wanapostiwa.
Kweli kwamba kwa nini Dylan aongei na nani, labda Dylan yuko busy na yeye yuko mchezo yake nini,
Au Diamond anakuwa anapiga piga sana simu kule South Africa kwa sababu anaona asije kuna mshikaji yule mwingine kwa mtoto mtoto wake
anataka kumteka mtoto. Muda wote anaweza katembea, nitakuwa mtoto anijue sura, anikalili kabisa.
anajua.
Yaani la sivyo mimi hapa mtoto anaweza katembea. Kwa hiyo si muda wote Diamond akipumzika anamcheki mtoto wake. Tiffah, baba amsalimia hivyo fresh. Unataka nini mwanangu? Kwa sababu unajua yani unataka nini kuletea? Unataka nini? Nataka ninunulie kitu fulani, anamtumia. Kwa sababu ndio hivyo, kitu kizuri sana kwa Mondi anachokifanya.
Yeah. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.